Haya, Mwiai ni museo mavinda onthe, asanteni sana. Mbaitu mwaseo, tumekuja kwa na majonzi kwa sababu ya kusindikiza ndugu yetu, rafiki yetu ambaye vile vile ni baba na yeye vile vile ni babu, Richard Kalembe Ndile. Kalembe Ndile ni kijana kwangu kwa umri, lakini ni rafiki yangu, ndio sababu mimi naita yeye ndugu yangu. Tumejuana na Kalembe kwa muda mrefu. Tulikutana mara ya kwanza mwaka wa 92, wakati ile ambaye Jaramogi alikuja hapa kufungua ofisi ya Ford hapa Kibwezi. Na walitukaribisha na vijana, walikuwa vijana, mwingine anaitwa John Kiema. John si yuko wapi? John Kiema yuko wapi? Huyo walikuwa wakati hiyo ni vijana. Huyu John Kiema ndiye alikuwa amemaliza chuo kikuu na Kalembe hapa, na walikuwa wanang'ang'ana kabisa kabisa, wakatukaribisha hapa. Vile vile tulikuwa na mzee Ndenge siku hiyo. Hiyo uchaguzi wa 1992, baadaye ikawa ni Ford Kenya, Ford Asili na KANU. Huyu alisimama kwa ubunge kama bado yuko ni kijana kabisa hapa Kibwezi, na Kalonzo akasimama kama kansla 1992. Walijaribu wote wawili lakini waliangushwa, lakini bado wamezidi kukaa namna hiyo. Huyu John bado tuko naye mpaka wa leo. Asante sana John. Sasa baadaye tukaenda namna hiyo, Kalembe akasimama tena 1997, mara hiyo sasa na SDP, manake Ukambani yote ilikuwa nasema mama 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 mama. Sasa yeye akachaguliwa kama kansela na baadaye akachaguliwa kama chairman wa county council ya Kibwezi Makueni. Kwa hivyo Kalonzo ni mtu ambaye, sorry, Kalembe amefanya kazi muhimu zaidi. Nimeleta risala ya rambirambi kutoka kwa rais wa Uganda, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Museveni alijua Kalonzo kwetu kule Bondo. Sorry, Kalembe kule Bondo. Walipokuja kunitembelea walikuwa na Rais Mwai Kibaki. Na hakika ndani ya nyumba yangu mimi nikatambua Kalembe kwa Museveni. Alafu akaanza kuongea lugha ya Kinyankole na Kiganda na Museveni. Museveni akashtuka. Wewe ni nani? Akamwambia Museveni ya kwamba yeye alizaliwa huko upande ya Kilembe huko West Uganda. Amelelewa huko, akaenda shule huko, akasoma na watoto huko. Kwa hivyo lugha yake ya kwanza ni lugha hiyo hiyo ya Kiankole. Wakaongea na Museveni, Museveni alishangaa kabisa. Hiyo ndio rafiki ilianza. Hivyo kila mara nikikutana na Museveni mpaka niulize, ile kijana yako yuko namna gani? Naambia yeye yuko sawa sawa. Leo alituma mtu yake ambaye anaitwa Captain Mike Mukula, manake yeye alikuwa na shughuli, lakini akaniambia mimi nikifika hapa nilete risala rambirambi kwa familia, na akaniambia mimi ya kwamba hivi karibuni atatuma ujumbe yake pamoja na zawadi yake kwa familia, na ikifika mimi nitaleta hapo kusema pole. Kalembe amefanya kazi muhimu zaidi. Kalembe alikuwa, wakati mimi nilikuwa waziri mkuu, alikuja kwangu pamoja na walikuja na huyo John Kiema kwa delegation kujuu ya mambo ya ardhi hapa. Wakisema alikuwa anataka title deeds in Emali, Nguu, Makindu, Masongaleni to be issued. Alafu alikuwa anataka the squatter issues and other land injustice to be addressed in the above areas. Alafu akasema vile vile anataka adequate compensation for the people evicted from Chiulu, Kisayani and Kilembwani also to be addressed. Hiyo delegation mimi nilipokea kama waziri mkuu, na nikaita waziri wa ardhi wakati ile, Mheshimiwa James Orengo, na nikampatia hiyo maneno ya hiyo mambo ya hawa watu yote ili waangalie mambo haya. Vile vile waliongea juu ya mambo ya Makindu Hospital pale ambaye mimi niliita waziri wa afya wakati hiyo Professor Anyang' Nyong'o, alafu waka approve ati shilingi bilioni 2 itumiwe kuboresha hospitali ya Makindu, lakini haikufanyika mpaka leo. Vile vile alikuwa anataka Constituent College of Nairobi University at Kisayani to be addressed, and on 13,000 acres that currently hosting dryland research station ati iwekwe pale kituo cha chuo kikuu. Haya yote yalikuwa ni petition ya Kalembe Ndile, na kila mara alikuwa anaongea juu ya mambo ya masquatters, wale ambao watu walikuwa evicted, ardhi yao ilichukuliwa na wamekaa pale kama masquatters. Kwa hivyo Kalembe Ndile was a true patriot of Kenya. Alikuwa patriot kamili ya Kenya. Alikuwa anaangalia mambo ya watu wadogo, watu wa chini. Manake yeye mwenyewe alitoka huko chini. Tutaka kuongea juu ya mambo ya hustler, hasa kamili kabisa ni Kalembe Ndile. Alikuwa anaambia sisi vile wakati mwingine walikuwa kama hakuna pesa, wanakuja hapa katika barabara hii, wanakwenda wanachukua misumari, wanaweka chapu katikati ya barabara hapo, ili magari ikikuja inaingia kule pap, pata puncture. Shapata puncture namna hiyo pale mara moja toa kitu kidogo. Yote Kalembe amefanya. Kwa hivyo Kalembe alikuwa ametoka chini, lakini amekuja mpaka amefika pale ambaye amekuwa kiongozi. Yeye ame struggle. Kwa hivyo Wakenya wengi wanaweza kustruggle. Ile kitu ambayo wanakosa ni fursa, opportunity is what they don't get. Given opportunity, most of our people can transit from poverty to prosperity. Nchi ya China ndani ya miaka 30 imetoa watu milioni 300 kutoka kwa hali ya ufukara na kumpaka kwa hali ya utajiri. Inawezekana hata pa Kenya kutoa hata watu milioni 15 kwa ufukara mpaka kwa utajiri, lakini mpaka tuwe na mbinu ya kufanya haya. Hawezi kufanyika ikiwa kwa mambo inakuwa ni yale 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 yale. Tunakuwa na budget ya trilioni 3 na laki sita bilioni, lakini mingi itaenda kwa mfuko ya watu binafsi, wale wezi wanaiba, Unakuta hawa sasa wanatembea na magari makubwa makubwa, wamejenga manyumba ya ghorofa katika soko huko Risavuni, wanajenga manyumba ile kama palace huko Risavuni, wananunua apartment blocks kule Nairobi. Wananchi wanahangaika hawa watu. Kwa hivyo sio ya kwamba hatutoi ushuru, sio ya kwamba hakuna pesa, lakini pesa inaibiwa na wale ambao wamepewa jukumu ya kufanya huduma kwa wananchi. Hii ndio sababu. Kwa hivyo kwanza kabisa kitu tutafanya ni kuziba mianya pale ambayo pesa inatoka inavuja. Tutaziba hizo mianya na utaona kama maendeleo yanaweza kufanyika. Magufuli alifanya hapo hapo juzi kule Tanzania. Ndani ya miaka 5 mmeona yale ambayo Magufuli amefanya. Lakini sasa kuna wengine ambayo wanafiki wako pale, wamekaa pale pale ni wakirogota na wakikwenda na kuiba. Anakuja sasa kwenu, amebeba pesa zenu, anasema ita mimi kwa youth group, ingine hii iende kwa women group, nunua basi kwa shule huko, ingie kwa kanisa, weka milioni 5 hapa na pale kila siku. Pesa ambayo ameiba anarudi naye sasa hapa pale kutafuta sifa. Hawa watu ambao wanatwaa wa hiyo ndani ya jela wanakuja hapa kama wao ni viongozi. Unafiki mtupu. Sisi tumesimamia haki. Mimi ni Kalonzo, tumesimama pamoja. Mnajua yale ambayo yalifanyika mwaka 2013. Tulienda mahakamani, tukapeleka ile evidence yote pale mahakamani. Alafu wale wanakuja kusema kwamba ile ushahidi tumeleta imechelewa. Aliyesema haya si mwingine Willy Mutunga ndiye amesema. Sisi tunaona yeye anaanza kusema ati yeye hakuna haki nini nini. Yeye mwenyewe alitunyimia sisi haki akiwa kama yeye ni Chief Justice. Si yeye ndiye alisema ati mahakama gani wewe umeleta ushahidi, unasema imechelewa na ushahidi. Wapi justice hapo? Iko wapi? Unafiki mtupu. Sisi 2017 mnaona vile vile. Sisi tulirudi tena mahakamani. Mahakama ilifanya nini? Si kurusha shuki, si kurusha nje. Sivyo? Kwa sababu sisi hatukushindwa. Ikasemekana kulikuwa na kasoro. Lakini sisi tumesema mara ile nyingine tukasema maana yake mahakama imesema sisi hatukubaliana, lakini sisi tunaheshimu. Maana sisi ni wote ambao tunapenda demokrasia. Ama sivyo? Kwa hivyo sisi tumesimama. Tumekaa pamoja. Tumetafuta haki kwa Wakenya, maana kwa sababu tuko na sababu ya kutaka tuingie katika serikali tubadilishe mambo ya Wakenya. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu. Tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja ili tuweze kutoa hawa wezi ambao wanadanganya Wakenya. Yule fisi ambaye amejivisha nguo ya kondoo, badala ya kusema mau, nasema mrrr. Si mnawajua? Si mnawajua? Si mnawajua? Kwa hiyo mimi nataka Wakenya wasimame imara. Mimi ni mtu wa Mkristo, lakini sisi tunaomba Wakristo na viongozi wa kanisa waache sisi kama wanasiasa tuangalie mambo ya siasa. Usiseme ya kwamba rege imesimama au isimamishwe. Hiyo sio kazi ya watu wa kanisa. Wewe omba mambo yako kule, soma Biblia na kila kitu. Waachie sisi tuendelee mbele. Kama rege itaendelea.
Tumeneke tulisema ati nobody can stop. Tuendelee, tuendelee. Wangapi nasema tuendelee? Sasa ndugu yangu Kalonzo Musyoka, kabla hujakuja, yuko kijana yangu hapa Junet Mohamed. Njoo hapa. Mheshimiwa Suna East. Maanake tutakimbia Mombasa. Mheshimiwa Junet kuja kusalimu watu kidogo.
Kwa familia ya Mheshimiwa Kalembe Ndile na watu wa Kibwezi wote nimewaletea rambirambi.